Ni wakati mwingine MCL Digital inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo kupitia MCL Matukio. Kukuunganisha na habari hizo, jina langu ni Alex Malanga. Utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli kuhusu kubomolewa kwa sehemu ya majengo ya Wizara ya Maji umeanza leo. Kazi hiyo ya ubomoaji wa sehemu ya jengo hilo katika eneo la Ubungo ili kupisha barabara za juu ilisimamiwa na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe. Akizungumza katika eneo hilo, Mhandisi Kamwelwe amewahakikishia wananchi kuwa bomoa hiyo haitaathiri huduma hizo zinazotolewa na wizara yake.
Kwa hapa Dar es Salaam tuna majengo mengi na katibu mkuu ataandaa eneo lolote ambalo tutakuwa tukija Dar es Salaam tunafanyia kazi hapa. Lakini pia tuna mamlaka zetu, tuna DAWASA, tuna DAWASCO, tuna EWURA wako hapa. Kwa hiyo hatuwezi kukosa eneo la kukaa pale ambapo tunakuwa tuko Dar es Salaam. Lakini kwa maana ya kupisha ujenzi wa barabara leo majengo yote lazima yaanguke.
Wabunge 8 wa CUF waliovuliwa ubunge wamemwandikia barua katibu wa bunge ili amjulishe Spika Job Ndugai kuhusu uamuzi wa Mahakama Kuu ili achukue hatua stahiki, ikiwamo kuwafahamisha utaratibu utakaotumika kuwarejesha kwenye nafasi zao. Hivi karibuni katika uamuzi wake, Mahakama Kuu iliagiza hali ya kawaida kuendelea wakati kesi ya msingi ya wabunge hao ikiendelea. Hukumu hiyo ilitokana na ombi dogo la wabunge hao wanaopinga kuvuliwa wanachama. Wabunge hao ni Miza Bakari Haji, Severini Mwijage, Salma Mwasa, wengine ni Raiza Musa, Riziki Mngwali, Hadija Salum Ali Kasimi, Saum Sakala na Halima Mohamed. Akizungumza kwa niaba ya wenzake jijini Dar es Salaam, Mngwali amesema wamefikia uamuzi huo na ni vyema kuwajulisha wanachama wa CUF na Watanzania kwa ujumla hatua walizochukua baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu.
Baada ya bunge unaloliongoza kutangaza rasmi kwamba tumepoteza ubunge kutokana na kupoteza wanachama wa chama cha wananchi CUF. Kama pia bila shaka unavyofahamu, mara baada ya uamuzi wa CUF tulifungua shauri Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kupinga kufukuzwa kwetu wanachama. Pia tuliomba amri kadhaa za zuio. Mahakama Kuu imeamuru CUF isijadili kwa namna yoyote ile wanachama wetu na imetengua, yani imesuspend implementation, utekelezaji wa uamuzi wa CUF kutufukuza wanachama.
Aliyekuwa mbunge wa Songea mjini Leonidas Gama amezikwa leo katika eneo la Likuyufusi mjini Songea. Gama alifariki ghafla hivi karibuni na kuleta simanzi kubwa miongoni mwa ndugu, jamaa na marafiki. Mazishi hayo yalianza kwa ibada iliyohudhuriwa na watu mbalimbali ikiwamo spika wa bunge Job Ndugai. Na katika michezo na burudani, kombe la Lwakatare Cup 2017 limeshindwa kupata mshindi baada ya vurugu kubwa kuzuka katika mechi ya fainali na kusababisha mchezo huo kuvunjika. Tupate taarifa kamili.
Vurugu hizo zilizotokea katika mchezo mkali uliopigwa juzi katika dimba la shule ya msingi Lukolongo katika kijiji cha Mgete wilayani Kilombero. Mchezo huo uliovunjika dakika ya 75 baada ya Super Mahakama kusawazisha bao lililofungwa na striker wake David Libanja katika dakika ya 70 baada ya kupokea krosi ya Opta na kuamsha shangwe na nderemo kwa mashabiki wa timu hiyo. Idete FC ilianza kuandika bao la kuongoza dakika ya 56 lililofungwa kiufundi na Abel Abel kwa adhabu ndogo ya nje ya 18. Baada ya kutokea kwa hali hiyo, kocha mkuu wa Idete FC Florian Kiloge aliwaondoa wachezaji wake uwanjani kwa madai usalama mdogo na mwamuzi wakati wa mchezo huo Saleh Mkida kuvunja pambano hilo. Mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa kuteuliwa mkoani Morogoro, Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare alitarajia kukabidhi zawadi ya mshindi wa kwanza fedha taslim shilingi milioni 2, huku mshindi wa pili akiambulia fedha taslim shilingi milioni 1 na kuwavisha medani kwa timu zote.
Kwa leo tumefikia hapo, mtazamaji wa MCL Digital. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.